Kama Che Fondoh Malone kwa mistake kama na ile hata nani hata kwenye mechi ya Man City. Mechi ya Man City na United imetokea vile. Yaani ile ni kosa la tena kwa mchezaji bora angekuwa junior, lakini kwa mchezaji senior kama Che Fondoh Malone ndilo analibeba mwenyewe.
Lakini
Na ndio baadaye mwalimu alimtoa Che Malone kwa sababu alikuwa na makosa mengi binafsi.
yani sisi masuala haya sio kwamba ni jana tu, yanajirudia. Sisi mechi ya Yanga tumejifunga, mechi ya kule tena tumejifunga, ya jana ni kama tumejifunga. Kwa hiyo pale kuna tatizo. Pili, mfumo ule wa kuanza kupigana pasi kwa muda mrefu tofauti na makocha wengine ambao akishafika kwenye D mpira anauhamisha. Sisi bado tunacheza mpaka kwenye box. Hiyo inakuwa ngumu sana kupata matokeo. Hasa ndio maana jana ulikuta watu wanapiga kelele jukwani. Mtu akishika mpira, piga mbele, piga mbele, piga mbele. Na kweli tuliona swala ngoma kupata ile chance. Alipiga moja kwa moja mpaka kwa Kibu. Kibu kaunganisha. Maana yake kwamba hali ingeanza kuanzia kipindi cha pili au cha kwanza, tukipata magoli mengi, lakini unakuta sisi tunaingia mpaka kwenye box bado tunapigana pasi. Mbaya zaidi ya huwa akipata mpira kwenye box ni yale yale anapoteza. Kwa hiyo kuna kazi ambayo mwalimu aende aifanye. Tunakoelekea tunaelekea kugumu zaidi kuliko tulikotoka. Kwa hiyo mwalimu kwa vyovyote vile inabidi afanye marekebisho makubwa ndani ya timu, ama wengine wasicheze kabisa. Mfano kama Mutale. Mutale sasa hivi anaingia hatupi kitu tena. Jina lake na jinsi tulivyompa jina kubwa na sisi tukasema kwamba atafanya mambo makubwa ndani ya Simba, hakuna kitu ambacho anatupa. Mukwala ni vile vile. Ni vitu ambavyo inabidi tuzungumze ili kwa ajili ya kuijenga timu yetu. Lakini tukisema tuendeleze kusema tu oh, timu nani, jana sisi ndio tukasema hivi, jana tumeshinda kwa sababu ya maombi tu. Mungu ndo katunusuru dakika za mwisho.
Mungu alikuwa upande wetu.
Yaani bila hivyo ile ngoma ilikuwa moja moja. Na angalia kundi lilivyokaa sasa. Kwamba jana tungepata sare hali ingekuweje? Maana ni 6 6 6. Sisi tungerudishia kwenye 4. Hata hizo 6 ambazo tumezipata na wale ukiangalia ule mlolongo na kwa aina timu ilivyocheza jana, panahitajika pafanyike marekebisho bila kuyumba. Yaani hilo bila kuyumba. Mwalimu afanye marekebisho ndani ya Simba. Kuanzia upande wa wafungaji, beki pamoja na kiungo. Hakuna sehemu ambayo iko salama. Nimeangalia jana tena hata kuipush timu. Timu haiendi. Unakuta wako vile vile afu uko nyumbani. Sasa ukicheza ugenini fika hali itakuwaje?
Mimi nadhani
Elbow.
Leo nimeamua kuwa mchambuzi.
napingana na mchungaji kwenye ujenzi wa timu.
Leo nimeamua kuwa mchambuzi leo. Nimeamua kuwa mchambuzi sio shabiki. Kwa sababu gani? Jana mimi nilikaa pale watu wote walikuwa wamekata tamaa kabisa. Sasa mambo gani alafu
Na timu.
No, mchungaji
anacheza nyumbani?
Lakini Elbow kuna engo ambayo inawezekana izungumza mchungaji ambayo mimi pia niliona na nikaandika.
ukiangalia.
Kitu ambacho nimekiona mimi jana kwa Simba.
Yeah.
Mahitaji ya Simba ni makubwa kuliko ubora wa wachezaji walionao.
Ya.
Yes.
Na ndio maana tukaanza kuona ile reaction majukwaani. Unajua mashabiki walianza kureact kwa sababu tunataka hiki. Na mbona kama mbona washakubali?
Mbona hivi
Lakini ukija sasa kwenye matendo ya wachezaji wa Simba ndio ile unakuwa hauelewi.
tofauti.
Yaani kidogo Shamo alivyoingia pamoja na Nouma wakawa na matendo sahihi. Nouma anapiga pasi vizuri, Shamo alikuwa anatuliza tempa kwanza, anaangalia mmekaaje ndo anaachia mali.
Sahi ya.
Lakini sasa mali ikishaenda kwa Mutale, Mukwala kule ndiko ambako Elbow inawezekana anazungumza mchungaji kwamba kuna muda wanaona hiki kinaweza kikapatikana kwa mazingira, lakini wachezaji hawatoi.
Ndo mchungaji hapo kwenye ujenzi wa timu. Of course makosa ya Che Malone ni makosa ya kukemewa na hayatakiwi kujirudia kwa experience yake, lakini kuna excuse kwangu mimi kwa Che Malone ni mchezaji ambaye ametumika sana. Anafanya kazi kubwa sana. Wakati ujenzi wa Simba hata msimu uliopita ilikuwa inabidi atumie energy kubwa sana. Hata msimu huu wakati Simba inaanza sasa kujengwa na watu wapya, yeye ndo alikuwa kiongozi, kwa maana kwenye kuvuja jasho alikuwa anavuja sana jasho wakati baki za pembeni hazijaanza kuwa na msimu mzuri kabla ya Kapombe kurejesha kiwango chake. Shabalala naye alikuwa ametumika sana, naye hakuanza msimu vizuri sana, ameanza kugain hivi karibuni. Matukio mengi yalikuwa yanamalizwa na beki ya katikati ambaye ni Che Malone. Alikuwa na wageni Hamza pamoja na Shamo. Alianza na Shamo kucheza, baadaye ikaonekana Shamo haingii vizuri kwenye timu, akaanza Hamza, Hamza akachukua namba. Kazi kubwa ilikuwa inafanywa na Che Malone. Kuja kukosea leo ni kupoteza concentration kwa kutumika sana, hiyo excuse nampa kwa sababu quality anayo. Ni eneo ambalo naliona halina matatizo sana makubwa kwenye ujenzi wa timu ya Fadlu walipofikia. Hata eneo la katikati linakuja kuthibitishwa na namna timu inavyocheza, inatengeneza mashambulizi kuanzia chini, wanapasiana vizuri, hata idadi ya pasi unaziona, mpira unakwenda kupotea pale wanapotaka kuvuka eneo la kiungo cha ukabaji kwenda kiungo cha ushambuliaji.
Kwenda kushambulia.
Hapo naungana na mchungaji kwamba maboresho yaanze kutazama kwenye namna ya kucheza, namba 8 acheze vipi, kulinki na namba 10, na winga zina mchango gani kwenye build up. Je, Simba ina udhaifu sana kwenye winga.
Unaweza ukawalaumu hawa viungo wa katikati, lakini angalia Kibu atakavyochukua mpira na kupasiana na wenzake. Angalia kama ni winga ya kulia Mutale ama winga ya kushoto amecheza Ahoua ama hata Barua au Chasambi. Turudi hata kwenye mechi za ligi kuu. Wanapasiana vipi kwenye final third ya mpinzani? Yaani wao kila mtu anainama chini, anataka kufika maybe kufunga kwa goalkeeper. Matokeo yake Ngoma atalazimika kupiga pasi ndefu idondoke kwa Mukwala ama kwa Ateba. Ateba atapambana na beki moja na uwezo huo, atawini mpira, lakini ni mpira uliokuja sio in smooth way. Umekuja tu kwa sababu imepigwa pasi ndefu ikadondoke kwa mshambuliaji. Je, wanapata vyakula sahihi kutoka kwenye eneo la kiungo cha juu kwenda kwa washambuliaji na mawinga wa pembeni? Sioni hiyo lishe. Naona kwenye eneo ambalo Fadlu anatakiwa kulifanyia kazi ni eneo hilo la utimamu wa matendo na usahihi wa matendo kwa mawinga wake na kiungo namba 8, 10 pamoja mshambuliaji. Kwangu mimi Mukwala of course quality ninachokiona kwa Mukwala ni quality, yani touch yake.
Yes, ubora sio hiyo. Ubora wa Ateba tulisimuliwa.
Yes, ubora wa Ateba ulikuwa na msimulizi.
Ulikuwa ni wa masimulizi.
Eneo ambao unampongeza Ateba ni mpira mbovu, utakuja mpira mbovu atawini na beki na ataushinda kwa sababu ya umbo lake, control yake bado na malengo yake kwenye target sijayaona sana, ila ule uwezo wa kuletewa mpira wowote nikashindana na beki hata kama pasi haikuwa nzuri nikafanikiwa, hilo eneo anao, lakini si kitu kinachohitajika mara zote kwa mshambuliaji.
Wa masimulizi na YouTube.
Unahitajika kuwa kwenye nafasi nzuri wewe upate pasi sahihi uweze kufunga. Kwa hiyo unaona kwenye ujenzi ni eneo hilo sana la ambalo Fadlu anadaiwa kuliko mchungaji alivyosema kwenye eneo la ulinzi na katikati. Naona hapo kwa sawa.
Lakini Elbo, unajua mchungaji amegusa, unajua kuna mfululizo wa hayo makosa kwenye defense ya Simba.
Yeah.
Yaani kumekuwa kuna huo mfululizo tena sio ya kimfumo, kwa maana kwamba system individual, yani mchezaji mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Nafikiri ingekuwa yani ingekuwa ni kimfumo ingekuwa rahisi zaidi kurekebisha. Lakini sasa mchezaji kama, kwa sababu unajua mpaka Che Malone anatoka kwanza itakiwa ale umeme by the way. Kwa lile tukio namna ambavyo lilienda.
Yeah.
Na ndio mwalimu akaona huyu tayari yupo off. Kwa hiyo kwenye hayo makosa ya mmoja mmoja yanakuwa ni hatari zaidi endapo kama yanakuwa yanajirudia. Ndio kuna time mwalimu anafika anaamua kumdrop mtu kwamba huyu saizi inawezekana
Rudia mara kwa mara.
Ndio maana nasema hata jana Ibra kwa walivyocheza Hamza zile dakika pamoja na Karabo, kama ingekuwa Sfaxien wanashambulia Simba tungekuwa tunaongea story tofauti.
hayupo sawa. Na
Unajua sasa hivi tumemwona Shamo na Hamza wakati timu yote iko juu.
Yes, yeah.
Sfaxien hawapush tena.
Our push, yeah.
Unaelewa, ndio maana tumeona ubora wa Shamo kwa sababu alikuwa ana composure, anapiga pasi kwenye eneo refu zaidi, ilikuwa nusu yote ya Simba hakuna mpinzani. Manake mtaanzisha mnavyotaka na viungo walikuwa wanasogeleana, Kagoma na Ngoma wanamsogelea, wanaanzisha mashambulizi. Of course wanampa credit, ila kama kungekuwa na ladha ya mpinzani kuwa anajibu mashambulizi, pengine ile comfortability ya kuwa na mpira ingepungua, na ndio kitu kinacho miss.
Na ndio maana tunachogusa, yani ukitoa jana mfululizo haya makosa binafsi, nafikiri ndio kidogo ambayo inakuja kuna nini. Bwana.